Bernard Morrison ameamua kuweza kujipa program zake binafsi ama kuweza kujipa majukumu yeye binafsi, huku ligi ikiwa imesimama kwa wakati huu, lakini pia wapo baadhi ya nyota wengine kutoka kwenye kikosi cha Young Africans akiwemo Ditram Nchimbi pia ambao wao wameweza kuamua kuweza kujipa programu hizo, huku kocha Luki Mela akisisitiza kwamba kikosi hicho kitakapo rejea basi wachezaji watakuwa wako vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao walitumika mara nyingi sana na hawakuweza kupata mapumziko. Kwa hiyo ni wakati wa wao kuweza kupumzika, ni kama pre-season fulani hivi, lakini hii ni mapumziko kabisa, kwa sababu shughuli haziendelei kabisa ama vitu haviendelei kabisa. Tofauti na hivyo, utakiwa uweze kufanya mazoezi ama program zako ukiwa uko nyumbani kwako. Hivi tayari umeshajiunga kwa kusubscribe? Kama jibu ni bado, basi nikwambie unakosa vitu vingi sana. Jiunge sasa hivi kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo taarifa hizi, ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo unakwepo. Ila asante na heshima kubwa sana kwa wewe ambaye unanifuatilia halafu umeshakwisha kusubscribe. Kwa pamoja tunajuzana taarifa, ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza, lakini huku pia nikiendelea kukupa tahadhari kuhusiana na ugonjwa wa corona ama virusi vya ugonjwa wa corona. Tafadhali tufuate taratibu ama maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na Wizara ya Afya, lakini pia na wataalam wa masuala ya afya juu ya kuweza kujikinga ama namna ya kuweza kujikinga na virusi vya ugonjwa huo, ikiwemo kuto kujikusanya ama kuto kwenda sehemu kama huna sababu yote ya kwenda, basi unashauriwa kuweza kusalia au kubakia nyumbani kwako. Endelea kuchukua tahadhari, afya yako ni muhimu sana, ama afya zetu ni muhimu sana, kwa sababu mchango wetu ama mchango wako bado unahitajika. Wakati huu ambako ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imesimama ama haiendelei baada ya serikali kuweza kutoa tamko kuhusiana na ligi kuweza kusimamishwa kwa siku 30, baadhi ya nyota wao wanaendelea na programu zao za mazoezi na wameamua kuweza kujipa program maalum, naweza kusema hivyo, za mazoezi popote pale ambapo wanakuwepo. Mmoja wao ni Bernard Morrison baada ya Young Africans pia kuweza kusimamisha programu zake za mazoezi. Kiungo huyo ambaye ni raia kutokea nchini Ghana, Bernard Morrison amejiweka kizuizini ili kuweza kuepuka maambukizi ya virusi vya corona kwa kuhamishia mazoezi yake ufukweni na kukaa ndani kwake muda wote. Tangu Morrison ambaye alijiunga na Young Africans Januari mwaka huu ameshafanikiwa kuweza kuifungia Young Africans mabao matatu pekee, huku akisaidia kuweza kupata ushindi wa kutoa pasi za mabao. Morrison ambaye alizungumza na kusema kwamba kutokana na hali ya maambukizi ya corona kwa sasa atakuwa akipiga mazoezi ya pekee kwenye fukwe mbalimbali ambazo hazina msongamano na kisha kuweza kurejea nyumbani kwake ili kuweza kuepuka kukutana na watu. Na pia Morrison amewapa ujumbe mashabiki na Watanzania wapenda soka juu ya tahadhari kuhusiana na ugonjwa huu. Msikilize hapa Morrison, lakini kwa lugha ya Kimombo akizungumza kuhusiana na hilo.
Hello everyone, I hope you guys are taking good care of yourselves. There's this outbreak, this coronavirus, and we would like our supporters, everyone attached to Yanga, to take good care of his or herself, because we need you guys alive to be strong for us so that we can also keep ourselves safe and make you guys happy. So just take good care of your families and yourself. Wash your hands properly, have some hand sanitizers, and keep yourself clean. Thank you.
BM3 Bernard Morrison huyo kiungo Ama winga kutoka kwenye kikosi cha Young Africans akiwapa ujumbe mashabiki lakini pia wapenda soka kuendelea kuweza kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huo wa corona. Kwa hiyo ameamua kuweza kujipa program zake tofauti na Morrison namnukuu hapa anasema kwamba tangu juzi Jumatano uongozi wetu ulipotangaza kusitisha mazoezi yetu, nimejikuta nikitafakari na kuamua kununua mahitaji yangu yote na kuweka ndani ili nisipate tena muda wa kutoka na kujichanganya na watu, kwani hali ya hewa sio nzuri, na kwamba njia niliyogundua pekee ni kuweza kujizuia kabisa kutoka. Nimejikinga kuanzia sasa nitakuwa nikitoka kwangu hapa Afrikana jijini Dar es Salaam na kwenda kufanya mazoezi kwenye fukwe za karibu ili niepuke zaidi kupanda gari na kukutana na watu mbalimbali, maana huwezi kujua ni wapi unaweza kukutana na gonjwa hili. Mwisho wa kumnukuu Bernard Morrison BM3 kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ambaye yeye ameamua kuweza kujipa program zake binafsi ama ameamua kuweza kuendelea na mazoezi yake yeye binafsi. Sasa wakati BM3 ama Bernard Morrison akiendelea na mazoezi, nyota mwingine mshambuliaji kutoka kwenye kikosi hicho hicho Ditram Abraham Nchimbi amesema kuwa licha ya kuwa kwenye mapumziko bado na yeye ataendelea kuweza kufanya mazoezi ili kuweza kukilinda kiwango chake ili kisiporomoke. Nyota huyo mwenye mabao 6 ndani ya klabu ya soka Young Africans kwenye ligi kuu bara, akifunga mabao mawili akiwa Young Africans na manne alipokuwa akitumikia Polisi Tanzania kutokea pale mkoani Kilimanjaro kabla ya kujiunga na Young Africans kwenye usajili wa dirisha dogo la usajili uliofunguliwa na ulifunguliwa mwezi Disemba na kufungwa mwezi Januari. Mwenyewe alizungumza Nchimbi na kusema kuwa kwa muda huu wa mapumziko baada ya ligi kuu bara kusimamishwa, ataendelea na mazoezi ili kuweza kulinda kiwango chake. Namnukuu hapa Ditram Nchimbi: na wakati wa kuomba na kuona namna gani tutapita salama katika kipindi hiki kigumu cha maambukizi ya virusi vya corona kutokana na ligi kusimama, nimekuwa nikiendelea na mazoezi binafsi ili kulinda kiwango changu. Ninachukua tahadhari mimi binafsi pamoja na familia kiujumla, ambapo tumekuwa tukizingatia yale yanayohusu usalama wetu pamoja na wengine. Kikubwa ni kuomba ili kila kitu kiwe sawa. Mwisho wa kumnukuu Ditram Nchimbi, miongoni pia mwa wachezaji washambuliaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo wakati likizo time ikiendelea, pia watu wanaendelea na program zao binafsi ambazo wameamua kuweza kujipa ama wameamua kuweza kuendelea nazo, lakini hiyo kwa ajili kuweza kusaidia kujilinda ama kuweza kulinda viwango vyao visiporomoke, na itawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ligi itakaporejea, maana ni kwamba tutaona kidogo kwa muda kidogo, lakini baadaye watakuwa vizuri. Yani kwa kipindi cha mwanzo kidogo wachezaji watatafuta ile momentum ya kuanza kurejea taratibu taratibu. Kwa hiyo hata pia baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba ligi itakaporudi watu wasianze kulaumiwa kama watapata matokeo mabovu, kwa sababu mchezaji kucheza kwa siku 30 ni nyingi sana, ama ni muda mrefu sana kwa mchezaji ambaye anahitaji kila siku awe anapasha ama awe yuko timamu. Kwa hiyo kupumzika kwa siku 30 ni nyingi sana, na wamekuwa pia watu wa michezo wakizungumza kwa utani na kusema kwamba kuna baadhi tu wachezaji licha ya kucheza kila siku lakini bado wameshindwa kuweza kupunguza hata uzito. Kwa hiyo vipi kuhusiana na siku 30? Ni siku nyingi sana, hivyo inahitajika akili ya ziada. Kama mchezaji hatojiongeza basi ndo ile kuweza kurudi wakiwa na kilo nyingi, kwa sababu mwili ukishatulia ama ukisha relax manake unaanza kutanuka tu na kuanza kuongezeka kilo, kwa sababu unakuwa na Piga zako msosi fresh nini, ukiamka labda mazoezi kidogo, warm up na nini. Baada ya hapo unaendelea na shughuli nyingine, kuchati nini, ndugu jamaa na marafiki hapa na pale. Kwa hiyo kidogo siku 30 hizi pia za kuzitazama sana. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea, lakini hivyo ndivyo ambavyo baadhi ya nyota wa Young Africans baada ya wao kuweza kupewa mapumziko ama baada ya kambi kuweza kuvunjwa, wengine wameendelea na program zao binafsi, lakini pia wengine wameenda kuweza kuonana na familia zao, na ligi itakaporejea basi kwa pamoja na wao watarejea kuweza kuendelea na majukumu yao kama kawaida. Endelea kuweza kuchukua tahadhari na kuweza kujikinga, lakini pia ushauri ambao umekuwa ukitolewa na wataalamu wa masuala ya afya, lakini pia ikiwemo shirika la afya duniani izungumzia WHO, ni muhimu sana kuweza kuzingatia na pamoja na kutokwenda sehemu kama huna sababu yoyote ya kwenda, basi unashauriwa kuweza kusalia nyumbani ama kubaki nyumbani na shughuli zako basi zifanyie hapo kwa ajili ya kuweza kujikinga na ugonjwa huu hatari ama maambukizi ya virusi vya ugonjwa huu. Maoni yako muhimu sana. Ni Jumapili tulivu, yaache hapa, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Asante na heshima kwa wote ambao wameendelea kuweza kutufuatilia, nikutakia wakati mwema.